Liman amma ba'du, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salama na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama nataka tu nitoe tambihi fupi katika msikiti wetu huu. Ni kina nani Answari? Answari, hasa neno Answari, wanaochuoni wanasema ni lafdhun shar'iyyun, ni tamko la kisheria kama walivyoeleza hata katika kitabu Sharh ya Fadhlul Islam, wameeleza maneno hayo kwamba neno Answari ni lafdhun shar'iyyun. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni kuzinusuru sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuruni. Watu wa Madina wakati Mtume ahama, wale waliitwa ni Answari. Kwa sababu gani? Walimnusuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunajiita Answaru Sunna kwamba tunazinusuru sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, kuna watu ambao, maana naposema hivi tunawakusudia watu, ndio maana nasema kuna watu ambao walisema kwamba hadhihi taifa tukaffiru nnas, kwamba hili kundi linawakufurisha watu. Tukasema hadhihi taifa tukaffiru nnasa, hili kundi linawakufurisha watu. Na haya yalisemwa kama mwakumbuka muhadhara tuliofanya karibia wiki nzima ule siku tano, na mhadhara wetu ulikuwa na anwani ya kueneza bid'a zinazofanyika ndani ya maulidi na mengineyo, zikiwemo shirki ambazo zinafanyika na mashairi ambayo wanayaimba kwa kumsifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mashairi ambayo yana shirki na ghuluu katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mashairi wanasema laulahu ma kunna wala baqina. Ile shairi likianza Allahu ya Allahu biha mpaka inakuja laulahu ma kunna wala baqina. Kitabu Wasilatu Shafi huko utakuta maneno hayo. Kuna kitabu Asma'u, kuna kitabu Tayyibul Asma. Sasa yote tulieleza, tukaeleza uongo uliokuwa ndani ya kitabu cha Barzanji. Kuna sehemu wanamwimba ya Rabbi bil Mustafa balligh, mpaka kuna sehemu wanasema kuna shairi fulani, hata nimesahau wallahi, na sisi tumesahau, ila nikilikumbuka nitalitaja, ambalo yani linawashajihisha watu katika kufanya shirki, ambalo lipo ndani ya Barzanji. Sasa nataka tuelezee manhaji yetu sisi. Hii ni tambii fupi tu kwamba je, sisi ni kweli hawa yanayozungumzwa? Maulama wetu wa kisunna wasema kwamba la yajuzu an nahkuma ala muslimin bikufrin wala bishirkin wala binifaqin, haifai kwetu sisi Waislamu kumhukumu au kuhukumu juu ya Muislamu, kumhukumu kwa ukafiri wala kwa ushirikina wala kwa unafiki, idha lam yadhhar minhu shay'un, pale ambapo hakijadhihiri kwa mtu huyo chochote, yadhullu ala dhalika, kinachojulisha juu ya suala hilo, watantafi almawani, na vile vizuizi vikazuilika, kwamba vikakosekana. Wakati huo haifai kumwambia mtu fulani au kumkufurisha mtu fulani. Sasa sisi tulielezea kwamba fatawa za wanachuoni, tulielezea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema man taraka salata faqad kafara, mwenye kuacha swala amekufuru. Tukaelezea kwamba mtu huyu atakuwa ni kafir, tukaambia tunakufurisha watu. Tukaelezea kwamba kwenda kuyazuru makaburi na kuyaomba ni ukafiri, ni ushirikina. Tukasema kwamba kutazama nyota, kutawasal kupitia Ahlul Badri ni nini? Tukasema ni ushirikina pia. Ndio mashekhe wa maulidi wakaja juu, kwa sababu tuliwagusa kule ambako wao wenyewe wanakufanya, kwa sababu Waswahili wasema ukirusha jiwe katika giza, ukisikia makelele Ujue lile jiwe kuna mtu limemgusa. Lakini sisi twasemaje? Nahnu la natruku bayana alhaqi, hatuachi sisi kuibainisha haki. Wa in kana kathiruhum la yakbaluna, hata kama watu wengi hawaikubali. Imam Ibn Uthaymeen akasema nahnu la na'rifu alhaqa bikathrati rijal, sisi hatutoijua haki kwa kuwaona watu wengi. Wa innama na'rifu alhaqa bimuwafaqati alkitabi wassunna, lakini tutaijua haki pale ile haki itakapoafikiana na kitabu na sunna. Lakini tutakapoangalia mbona haki yafanywa na mbona hili jambo lafanywa na watu wengi, tutapotea. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya Qur'ani, wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii wengi katika ardhi watakupoteza. Sasa manhaji yetu sisi Answari, nataja kabisa neno Answari kwamba sisi hatuwakufurishi watu, na yoyote mwenye fikra kama hiyo ajue ni fikra mbovu, ni fikra potofu, bali sisi tumenukuu, na kama kuna yoyote anayepinga akaona kwamba tunasema uongo, aje ayaeleze, ayathibitishe kwamba wapi tuliwakufurisha watu. Bali sisi tulielezea haki, tulielezea yaliyokuwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ila kwa sababu Waswahili wanasema penye riziki hapakosi fitina, na ndio dawa siku zote. Dawa, unapofanya dawa lazima watu wa bid'a wasimame kukukandamiza, kukuchafua. Ukiwa unaswali umeweka mikono kifuani, wanasema umeona hao mawahabi hao hawaweki mikono kifuani kwa sababu wanasema kwamba tumboni kuna mavi. Kwa hiyo haya ni maneno tunasema ni maneno ya kahawa, ni maneno ya jumla jumla, lakini sisi hatutoacha kuwabainisha watu hawa na kuibainisha manhaji yetu, na kwamba yote wanaoyafanya, ima kuyaomba makaburi, kuijenga misikiti katika maeneo ya makaburi, kumuimba mtume katika mashairi yao hadi kuchupa mipaka, kutawassal kupitia jaha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kuelezea kwamba mambo haya ni katika shirki, wala hayatakiwi kwa Muislamu kuyafanya matendo kama haya. Kwa hiyo apinge atakayepinga, achukie atakayechukia, liyuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almujrimun. Kwa hiyo hii ndio manhaji yetu sisi, na kitaka ya zaidi warudi katika vitabu mbalimbali vya ahlu sunnati wal jamaa katika masailu takfiri. Wanawachuoni wenyewe mlango huu wanaogopa wa kukufurisha, kwa sababu Mtume ameshasema man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma in kana kama qala wa illa raja'at alayhi. Mtume anasema yote atakayemtupia ndugu yake akamwambia ewe kafiri, akamwambia hivi, ikiwa sifa ile hana, ukafiri unakurudia. Sasa hapa ni kuonyesha kwamba lazima Waislamu wawe na dhawabit, wawe na mipaka, wawe na hududi, wasio wanajiropokea mambo ambayo kwamba hayana asili. Lakini pia tusiwalaumu ndugu zetu kwa sababu ni watu ambao kwamba akida kwa wao ni chache, akida kwa wao ni chache. Mimi nakupeni bahthi na nakuacheni homework mkafanye. Zungukeni katika vyuo vya kisufi, vyuo vya watu wa maulidi, litafute somo linaloitwa al-aqida, litafute hilo somo kama utalikuta. Na kama utalikuta, utalikuta kijina, utalikuta bismi la bihaqiqa, utalikuta hilo somo hivyo, utakuta limeandikwa tauhidi. Lakini muulize hao watoto, hebu nionyeshe hicho kitabu cha tauhidi unachosoma. Hawezi kuonyesha. Atakuonyesha nini wakati mjanja? Mwalimu mwenyewe hakusoma tauhidi, akida mwalimu hajasoma. Mwalimu tangu asoma ibtidaia ya kibidaa, mwalimu afundishwa kuimba kasida, mpaka mwenyewe wa adia meza thanawi kafundishwa kuimba kasida. Hiyo tauhidi amesoma saa ngapi? Ndio maana ukuta vijana wengi wa bid'a maulidi utakuta Masala ya kupiga makombe, kutazama nyota, wameyaweka mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni watu ambao kwamba hawajasoma tauhidi. Kwa hiyo mwisho kwa malizia, tunawaambia kwamba Waswahili wasema ukichokoza nyuki usiogope man amma ba'du.